Ndugu mkurugenzi wa kituo hiki dada yangu Abla Khadija Alawi, meneja Khadija Bakri, mkuu wa madrasa Madam Halima Khan, wajumbe wa bodi, ndugu walimu, ndugu wahitimu, mmependeza sana, ndugu wazazi, wageni waalikwa pamoja na wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema. Ametupa uhai na uzima, tumeweza kutana katika siku hii ya leo. Wapo wenzetu wanapambana na uhai na wengine tayari wako chini ya ardhi, hatuna budi kusema alhamdulillah. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza dadangu Hadija, maana alinitafuta ndani ya muda mfupi, nikamwambia nitajitahidi, lakini ukijua mimi ninatokea Kigamboni, mbunge wetu wa jimbo la Kigamboni ametangulia mbele ya haki na zile prosesi zinaendelea, sisi tukiwa kama viongozi tunapaswa kuwepo pale. Nikamwambia nitajitahidi, nitapita kuja kushirikiana nanyi. Nashukuru sana kwanza kwa kuniamini na kuweza kunialika. Lakini pia niwapongeze wazazi pamoja na walimu kuhakikisha kwamba wameiamini taasisi ya Andalusia Center na kuweza kuleta watoto wao kuweza kupata elimu ya madrasa. Tunapozungumzia elimu kwa ujumla wake, tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mja wake kuja katika huu ulimwengu, Adamu alayhi salam, kitu cha kwanza alichofanya ni kumpa elimu. Narudia katika Suratul Bakara aya ya 32, aliwaambia nitaleta halifa katika huu ulimwengu, na akawaambia malaika kwamba nitaleta, na akawa kuna majibishano kama utakuwa unazisoma zile aya katika Suratul Bakara kuanzia aya ya 30 mpaka 31, wasema utamleta mtu ambaye atakuja kuleta ufisadi katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu anasema ninamleta halifa katika huu ulimwengu. Na kitu cha kwanza alichofanya, alimfundisha majina ya vitu vyote. Ukirudi katika vitabu ama ukirudi katika maulama waliotangulia, wanasema hakutoa limit ya elimu kwamba kafundishwa Qur'ani, kafundishwa Sunna, kafundishwa sira, kafundishwa tauhidi. Hapana, alimfundisha majina ya vitu vyote, akiamini ya kwamba amefundishwa elimu ya dunia pamoja na elimu ya akhera. Kwa maana nyingine, ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha ya kwamba anaitafuta elimu. Mtume kabla hajapewa majukumu ya utume, ilishuka Surati Al-Alaq na akaambiwa ikra bismi rabbik, soma kwa ajili ya jina la Mola wako. Lakini si hivyo, tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu alitoa aya ya Qur'ani na akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa wapate kuniabudu mimi. Nikupongeze Andalusia, ulianza na watoto 9, leo una watoto 120. Hii tunasema kwamba ni grow, umekuwa. Sasa ukija katika masuala ya kuongeza madarasa tunasema ni development, unatafuta expansion. Nikupongeze sana kwa hilo. Lakini jambo lingine ambalo tumesikia changamoto zilizozungumzwa hapa, changamoto kubwa ambazo zimezungumzwa kwa ujumla wake, tunakuja katika upande mzima wa malezi. Wanasema hivi, mama mwalimu wa kwanza wa mtoto yoyote ni mama. Narudia tena, mwalimu wa kwanza wa mtoto yoyote ni mama. Hata Mtume alimpa daraja mama, alitajwa mara 3, baba alitajwa mara 1. Nikimuona mtoto ana lugha chafu, narudi nyuma, ni lugha anayozungumza na mzazi wake. Maana huyu mzazi badala ya kumuita majina mazuri utasikia we mbwa sogea huku. Huyu mtoto akicheza na wenzake atawaita mbwa, kwa sababu ni neno ambalo analisikia kutoka kwa mwalimu wake wa kwanza. Ukimuona mtoto tabia zake sikose kulingana na muhula ule wa serikali. Hivyo basi ni vizuri mzazi kumtengenezea mtoto kuwa na ratiba atakayokuwa anaisimamia. Na hii ratiba inatakiwa iratibiwe na mzazi. Ratiba hii include kufanya kazi za nyumbani. Mtoto akiamka ajue kutandika kitanda chake, ajue kusafisha chumba chake. Mtoto wa kike wa kiume mfundishe kupika chai, kuna leo na kesho. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu ambazo tunasema anapata life skills katika hii ratiba akiwa nyumbani kwake. Sawa, dada yupo, lakini kuna muda ambapo atatoka kwenye mikono yake, hata yule dada atashindwa kumlipa.
Kwa kuna vitu ambavyo mtoto anatakiwa atengenezwe navyo, ni ratiba ambayo mzazi utaitengeneza. Lakini hakikisha kwamba katika hiyo ratiba anakuwa na muda wa kujisomea, afanye rejea, ima ni kwenye Qur'ani au ni kwenye masomo yake ya sekula. Mtoto huwa anatakiwa apate at least 1 hour, lisali moja na nusu, kwa sababu brain ya mwanadamu ilivyo, concentration level haiwezi kuzidi zaidi ya nusu saa. Amepambana sana dakika 45, baada ya hapo atakuwa anafanya discussion, hawezi kuconcentrate. Kwa hiyo kuwe pia na ratiba ya kumsimamia katika kujisomea, lakini pia kuhakikisha kwamba mtoto huyu katika ukuaji wake anahitaji kuwa umtengenezee ratiba muda wa michezo. Sio tumefahamiana? Awe na ratiba ya michezo, awe na ratiba ya kupumzika, lakini pia awe na ratiba ya muda ya kuchezea vifaa vya teknolojia. Hapa nataka tukae vizuri katika masuala mazima ya vifaa vya teknolojia. Sasa hivi tuna TV ambazo ni digital, ambazo una linki na mtandao, unaweza kutizama chochote duniani. Lakini zipo tablet, ziko simu za mikononi na vifaa vingine na laptop na vitu vinginevyo. Madam amezungumzia sana. Teknolojia ni nzuri, lakini isiposimamiwa tunaenda kudidimiza umma wetu huu. Teknolojia hiyo hiyo ambayo unasema nimemwekea mwanangu bando acheze katuni, anaweza akatoka akaenda kwenye katuni na akachezewa na hizo katuni. Takbir. Kwa hiyo mtoto hawezi kumiliki simu, simu anakabidhiwa na mzazi. Ni jukumu la kwako wewe mzazi kujua ni kitu gani mtoto anaangalia na kwa muda gani. Watoto wadogo brain zao, usimpe mtoto simu mdogo akakaa nayo zaidi ya lisaa limoja. Kinachotokea ni addiction. Na mtoto akishakuwa addicted na katuni kila mara au kuingia kwenye YouTube, mwisho wake ni kwamba huwezi kumcontrol. Anambia, mimi nisipompa atalia. Kwa hiyo unamlea kwa staili ya kumpa simu, lakini unamvuruga, hata kuwa na concentration level. Hata akipewa aya mbili za Qur'ani ziingie kwenye ubongo, atakuwa anafikiria ile katuni, sijui mnahitaji Ben 10, Frozen Girl. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine kwenye majumba, hasa kwenye TV zetu. Tuna spendi muda mwingi kuangalia tamthilia. Tutaangalia tamthilia karibia za channel zote ndani na nje ya nchi. Sasa hivi wanawake wengi kwa asilimia kubwa wamekamatwa na hizi channel mbili za Azam, Azam 1 na Azam 2. Yaani ukimsikiliza mtu hazungumzii maendeleo, yeye anazungumzia hivyo kesho fulani itakuwaje? Itakuwaje wakati wewe hapo ulipo unatakiwa ufanye kazi? Itakuwaje hapo ulipo una mtoto unatakiwa uhakikishe kwamba anaenda shule akiwa msafi? Lakini sio tu hivyo, tuna changamoto vile vile. Wamama tumeconcentrate zaidi katika hii mitandao ya kijamii, hata zile balance diet za watoto wetu ni mitihani. Kwa sababu huwezi kupika, uko bize, dada afanya hiki, dada afanya hiki, dada afanya kile. Mtoto diet yake inashuka, tunaweza kupata watoto wenye udumavu wa akili. Wapo tena wengi. Research based ambayo iliyofanyika katika masuala mazima ya lishe. Sitaki kuitaja ni mikoa gani, lakini Dar es Salaam pia tumeguswa katika masuala ya udumavu. Jamani, niwaombeeni sana mama zangu. Mimi na nyinyi ni walezi, bila kusahau baba zetu. Hawa wanasema ndio arrijali kawamuna ala nisa. Tumekabidhiwa watoto ni wa kwetu, tunawalea in supporting na baba, ili mtoto huyu akue katika maadili mema. Na hawa ambao wanaograduate kwenda katika level nyingine, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie next time ukinialika nkute kuna gorofa hapa, kidato cha kwanza cha Andalusia kinaanza cha madrasa. Biidhnillahi ndoto yako itafikiwa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.